Bwana asifiwe. Fungua Biblia kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu kile cha Wafalme sura ya 7 na mstari wa 3, lakini ni Wafalme wa Pili. Biblia inasema basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, wakituhifadhi, akasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakakaa wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi. Wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Wacha nikomee hapo, lakini nikurudishe kwenye point, utameditate hapa mahali ambapo Biblia inasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe? Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Why are we sitting here until we die?
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Why are we sitting here until we die?
Lakini wakapeana taarifa nyingine,
But they gave each other another news.
wakasema tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
And they said, if we enter into the city, there is famine, and we shall die there.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
And if we sit here, we will die also.
Wakaambizana, haya twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua
So now come, let us go over the camp of Syrians. If they spare our lives, we shall live. And if they kill us, we shall die.
tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
So they arose at twilight to go to the camp of Syrians.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
But when they came to the edge of the camp of Syrians, behold, there was no one.
Na hiyo utaitafakari kwamba kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha kishindo.
You shall meditate that there was no one. For the Lord had made the army of the Syrians.
Lakini ukija kwenye ule mstari wa 7, twende kwenye mstari ule wa 7, anasema kwa hiyo wakaondoka wakakimbia
When you come to the 7th verse, verse 7. So they fled away
kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao, kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao.
in the twilight and abandoned their tents, their horses, and their donkeys, leaving their camp as it was, and fled for their lives.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo,
And when these lepers came to the edge of the camp,
waliingia katika hema moja Waliingia katika hema moja, wakala na kunywa.
They went into a tent and ate and drank.
Weka alama kwenye kula na kunywa, alafu weke alama hatua ya pili anayosema wakachukua na fedha na wakachukua na dhahabu, alafu wakachukua mavazi.
Put a mark on eating and drinking, and put a mark on the second point. When they took silver and gold and clothing.
Hapo ndipo niseme kidogo.
Let me say a bit here.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji upite mahali ambapo vitu vilizuiwa.
You need to pass at a point when things have been prevented.
Unahitaji upite mahali ambapo kila mtu hapiti kwa urahisi.
You need to pass at a point where anyone cannot pass easily.
Ili ufanikiwe, kuna mazingira lazima ujitoe.
For you to succeed, there are environments that you must risk yourself.
Watu wengi wana uvivu wa maisha, wanapenda kuingia kwenye mipenyo na kufanikiwa bila kazi kubwa.
A lot of people are lazy in life. They like to pass in a point and prosper without doing a hard work.
Lakini mchana huu wa leo nataka nikuonyeshe mfano huu tu unaosema ya kwamba hawa wakoma walikuwa mahali pagumu na walikuwa hawaruhusiwi kuingia kuchangamana na watu walio wazima.
But this afternoon, I want to show you this example that it says these lepers were in hardship and they were not allowed to enter and join the people who were healthy.
Walikuwa hawaruhusiwi kufanya kazi kwenye mashirika, walikuwa hawaruhusiwi kufanya kazi serikalini, na hivyo waliishi maisha magumu.
They were not allowed to work in institutions. They were not allowed to work in government posts. So they lived a hardship life.
Inawezekana wewe pia kuna eneo umezuiwa kwa sababu ya shule, inawezekana umezuiwa kwa sababu ya ufahamu wako, kuna eneo umezuiwa kwa sababu ya vile ulivyo, pengine muonekano wako, pengine sura yako imezuiwa isipenye eneo.
Maybe you as well. There's a point that you've been stopped because of education. Maybe you've been stopped because of your knowledge. There's a place you've been stopped because of the way you are. Maybe your appearance, maybe your face has been stopped to penetrate somewhere.
Lakini ninayo habari njema, hawa wakoma walikuwa wamekaa chini, hawana vidole wala kucha, walishaonekana ni wa hivyo, na sheria za nchi zilikuwa haziwaruhusu kuingia kwenye ajira.
But I have a good news. These lepers, they sat down. They had no fingers, no nails. They were seen that way. And the law of the nation, they were not allowing them to enter into employment.
Libarikiwe jina la Bwana Yesu.
Blessed be the name of Jesus.
Maisha tuliyonayo leo, hata mlemavu Tanzania anapata ajira kama wengine, lakini sheria za Wayahudi zilikuwa ni ngumu kidogo.
The life we have now, even the crippled one in Tanzania gets an employment as others. But the law of Jews, they were so hard.
Lakini siku ambayo Roho alikuwa amejaribu kuwakumbusha, na wao walikuwa wamefungiwa mlango, mlango wa mafanikio, walikuwa wamekuwa maskini na vidole vyao walikuwa walemavu.
But the day when the Spirit tried to remind them, and they were blocked, the door of success. They were poor and they had no fingers.
Inawezekana wewe ni mlemavu kwenye eneo la biashara, inawezekana wewe ni mlemavu kwenye eneo la ajira na umefungiwa milango, huwezi kuingia kwa sababu huna cheti kizuri.
Maybe you are crippled in business. Maybe you are crippled in a place of employment and you have been blocked. You cannot enter because you not have a good certificate.
Inawezekana wewe ni mlemavu kwenye eneo la mahusiano, huwezi kupata mume mwenye maamuzi, huwezi kupata mke mwenye maamuzi.
Maybe you are crippled in a relationship. You cannot get a husband with decision making. You cannot get a good wife.
Wote unaowapata anasema akamuulize mama yake.
Everyone that you get, they say that they should go and ask their mothers.
Sikiliza nikwambie kanisa, huu ndio wakati mgumu sana tulionao.
Let me tell you, church, this is a hard time that we have.
Unapokuwa umekutana na mwanaume au pengine umeolewa na mwanaume alafu hawezi kuwa na maamuzi, mnataka kununua shamba mpaka akamuulize mama yake.
When you encounter with a man, or maybe you're married to a man, but he does not have decisions. You want to buy a farm until he goes and asks his mother.
Unataka mnunue nyumba au mjenge nyumba, yeye anasema amuulize mjomba.
You want to buy a house, or you want to build a house. He said that he should go and ask an uncle.
Huyo sio mwanaume wa ndoto.
That is not the man of your dream.
Maana ninavyokutengeneza leo, nataka ukapate mtu mwenye maamuzi ambaye atazama na wewe kwenye kusudi.
Because the way I'm making you today, I want you to get a person who has decision making that will go with you in a purpose.
Wacha nikwambie kitu fulani.
Let me tell you something.
Unaweza ukafikiri kwamba kila mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake pengine kuna mwanamke.
Maybe you may think that any man that has prospered, behind him maybe there's a woman.
Mwanamke anayezungumzwa sio mke wa ndoa.
A woman who is being spoken here, not a wife.
Mwanamke anayezungumzwa ni mama yake aliyemzaa.
A woman who is spoken here is his mother.
Sema haleluya.
Saying hallelujah.
Watu wengi mnafikiri mwanamke anayetajwa ni yule waliyevishana lingi.
A lot of people, you think the woman who is mentioned is the wife.
Kuna mwanamke alikuwa nyuma aliyemfulia nepi, aliyemuosha alfajiri, kisha akamshika mkono akaanza kumpeleka shule.
There's a woman who was behind him that has washed his clothes, that has washed him, and then held his hand and started to take him to school.
Huyo ndio mwanamke ninayemzungumza leo.
That is the woman that I'm talking about today.
Sijasikia ukipiga makofi.
I've not heard you clapping.
Huyu aliyeolewa, huyu ni wa kushare idea, huyu ni wa kupanga mipango.
The one who has been married is just to share ideas with. It's the one you plan ideas with.
Na wala mwanamume hutakiwi kuanza kutafuta ushauri Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri na ile sura ya 4 na ule mstari wa 12, Biblia inasema ile kamba ya nyuzi tatu huwa haikatiki upesi.
You man, you do not have to seek For counsel, the Bible says in the book of Ecclesiastes, and that chapter 4 and verse 12, the Bible says that rope, it cannot be broken easily, meaning that a husband and wife and the voice of God is those people cannot break.
Maana yake mke na mume na sauti ya Mungu iliyo ndani, hawa watu hawawezi kuachana. Nimekuja nikwambie leo kwamba mume asiye na maamuzi, huyo sio wa ndoto zako, huyo mwachie dada zake.
I've come to tell you today that the husband who is not decision making is not of your dream. Just leave him to his sisters.
Mume asiye na maamuzi, huyo mwachie shangazi yake.
A man who has no decision, just leave him to his aunt.
Lakini mume mwenye maamuzi ni yule mnayebadilishana mawazo.
But a man who has decisions is the one who will change ideas.
Ukimwambia tununue kiwanja, anaenda moja kwa moja benki, anachomoa fedha, anakukabidhi wewe ukawe shahidi namba moja.
When you tell him, let us buy the land, he goes directly to bank and draws money and give you so that you may be the first witness.
Ndio mume ninayemuita mchana huu.
That is the husband I call today.
Utakapopenya kwenye mlango huu, huyo ndio mume ninayemuita.
When you pass through this door, this is the husband I call.
Ukivusha kichwa chako hapa, Bwana anaenda kutenda mema.
When you put your head there, the Lord is going to do good.
Mume asiye na maamuzi hatumuhitaji mchana wa leo.
A man who has no decisions, we do not need him this afternoon.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nimekuja kama mmoja wa mitume katika bara la Tanzania nikwambie hakuna habari ya wewe kufeli tena.
I've come as one of the apostles in the continent of Tanzania so that I may tell you you do not need to fail.
Utaingia kwa umri unaotakiwa na utavuna kwa umri unaotakiwa.
You will enter into an age that is appropriate, and you shall reap in an age which is appropriate.
Ziko biashara nje ya nchi, ziko biashara nje ya nchi zinakusubiri wewe usiye na elimu, zinakusubiri wewe usiye na mtaji.
There's a business outside borders that are waiting for you. They are waiting for you as no capital.
Lakini kwa mamlaka tuliyopewa na Bwana, leo nataka nikutabirie, leo nataka nikutabirie wewe uliyefeli shule, ninakutuma nje ya nchi, kuna mizigo inakusubiri.
But for the authority that has been given by Christ, I want to prophesy to you. I want to prophesy to you. You have failed in school. I'm sending you outside borders. There are laws that are waiting for you.
Wewe uliyekosa vyeti, Bwana ameniagiza mchana wa leo.
You have no certificates. The Lord has sent me this afternoon.
Wewe uliyekosa kazi, Bwana ameniagiza mchana wa leo, uende ukafanikiwe kwa mataifa.
You have no job. The Lord has sent me. Just go and prosper out there.
Maana imeandikwa kwenye Isaya ile sura ya 60 mstari ule wa 11 kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, wala hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku.
Because it's written in Isaiah chapter 60, verse 11, that your doors shall be open forever, shall not be closed in the day, nor at night.
Kumbe malango yako ni visa ya China, kumbe malango yako ni visa ya Korea, kumbe malango yako ni wewe usiye na mtaji.
So your doors, they are China. Your doors is the peace of Korea. Your doors, it is you of no capital.
Nataka nitabiri juu ya maisha yako, Bwana akuletee baraka utakapopita kwenye mlango huu.
I want to prophesy upon your life. The Lord will bring blessings. When you pass through this door, the Lord should do miracle.
Mungu akafanye muujiza, upenye hapa kama Mungu alivyopanga.
You must pass here the Lord.
Utakapoingia kwenye lango hili, Mungu akafanye mambo mema, ndugu zako wakajue wewe una akili.
When you enter through this door, let the Lord do good things. Your relatives should know that you're intellectual.
Waachie wao akili za shule, alafu wewe chukua neema ya Mungu.
Let them have intellectual mind and just take the grace of the Lord. Amen.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nataka Mungu akawainue wanawake kwenye kanisa.
I want God to lift women in this church.
Nataka Mungu akawainue na wababa kwenye kanisa.
I want God to lift men in this church.
Nilimwambia ndugu yangu Mzee Kamanzi, nikamwambia mimi ni mtume na mimi ni nabii.
I told Mzee Kamanzi that I'm an apostle and I'm a prophet.
Ubarikiwe sana mwanangu, umeanza kuzileta za nje ya nchi. Ubarikiwe sana. Yaani hizi zinatofautiana sana na harufu yake ni tofauti na hizi zingine zingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Mungu aliyekuwa ameniweka chini, hata nilipokwenda hospitali wakaniona wale wagonjwa waliokuwa wananiona kwenye wheelchair, wakasema mbona huyu amesimama haraka?
The God who has put me down, even when I went to the hospital, the patient saw me who were seeing me on the wheelchair. And they said, why did he stood very early?
Nikamwambia mimi sikuwa nimerogwa, mimi nilikuwa natengenezwa.
And I told them I was not bewitched. I was being remade by God.
Yule aliyerogwa alitakiwa alale miaka 3.
The one who is bewitched was supposed to lay down for 3 years.
Barikiwe sana mwanangu. Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema huyu tulikuwa tunapishana kwenye wheelchair,
And said we were just passing each other on wheelchair.
ni mwezi mmoja na nusu miwili tunapishana akiwa amekaa kwenye wheelchair,
It's just 1 month and a half. He was sitting on wheelchair.
mbona leo anatembea?
Why is he walking by himself today?
Nikamwambia mimi sikuwa nimerogwa.
And I said, I was not bewitched.
Ukirogwa utakaa miaka 3, utapitiliza na kufa.
When you are being bewitched, you can stay for 3 years and you may also die.
Lakini mimi nilikuwa nimetulizwa na Bwana akinitengeneza kwenye kuinua watu wangu.
But I was just sitting there by God. The Lord was making me.
Na leo ninatabiri wewe la utakamatia mbali kwenye eneo la biashara, lazima utafika mbali.
And today I prophesy. They will find you very far in business. You must reach far.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your life must change.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Nataka nihubiri, sema amina.
Amen.
Hapa bado nawasalimia.
I'm just greeting you.
Unajua Nataka Mungu akakupitishe kwenye kiwango cha kuwa unafuta jasho hivi,
You know, I want God to pass you in a point that when you do not wipe your sweat that way.
urudi kwenye kiwango cha kuwa unafanya hivi tu. Sijui mnaelewa ninachosema?
I don't know if you understand what I'm saying.
Yani huo unafanya tu hivi. Uhamishwe kwenye kiwango cha kufanya hivi, umepita Kariakoo, jua kali, joto. Kila saa unafanya hivi, watu wanajua kabisa huyu amechoka. Unajua mzee Kamanzi ananielewa.
The Kamanzi understand me, yeah.
Na mzee Shaw. Nilipokuwa nimetabiri nilimwambia mzee Kamanzi, Mungu atakuinua.
When I prophesied, I told him that God is lifting you.
Hata kama unatetemeka, hata kama unachechemea, madhabahu uliyoingia ni madhabahu sahihi.
Even if you're traveling, even if you're limping, the altar that you've entered, it's the right one.
Leo mzee Kamanzi anakaa benki masaa 9, anahesabu dola, anabishana na mameneja wa benki.
Now Mzee Kamanzi is staying at the bank. He's passing with the managers.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Mimi nasema hivi, hapa hatutakuwa na mtu dhaifu ndani ya mwaka mmoja na nusu.
I'm saying this. We'll not have a weak person here in 1 year and a half. Amen.
Serious.
Seriously.
Na mtajua
And you shall know.
nilivyokuwa pale chini, Mungu alisema nami kuhusu mlango.
When I was down there, the Lord told me about the door.
Na nikaja nikawaambia watu, wow, ubarikiwe sana mama mdogo.
And I came and told people.
Niliwaambia watu, mke wangu alikuwa analia na wachungaji wangu walikuwa wanalia.
I told people, my wife was crying and my pastors were crying.
Nakumbuka siku moja Pastor Olen akalia machozi, akawa anahangaika anataka ampigie mtu fulani simu, nikamwambia usipige simu.
I remember one day Pastor Olen was crying and she wanted to phone someone and told her not, I'm being remade by God.
Mimi hapa niko kwenye matengenezo. Sema amina.
Say amen.
Tarehe 28 Disemba 2023 ndo tarehe niliyodondoka kwa kupiga chafya, alafu miguu ikapooza.
On 28th of December, 2023 is the date that I was down just by coughing. And suddenly I became crippled.
Lakini ninapozungumza leo ni miezi miwili na point, ninatembea kama unavyoniona.
But the way I'm talking right now, it's 2 months. I am walking as the way you are seeing me. Hallelujah.
Ninatembea kama unavyoniona.
You are seeing me.
Yesu akasema kama mniamini mimi, ziaminini kazi ninazozifanya.
If you do not believe me, believe in the works that I'm doing. Oh, yes.
Ni rahisi kusema amepigwa hivi na vile.
It's easy to say that he's striped.
Sikiliza, tulia, Mungu akakufanikishe kupitia madhabahu hii.
Just wait, and the Lord will prosper you through this altar.
Amen.
Amen.
Amen. Kwanza mimi siriziki kuchunga mtu maskini.
I'm not satisfied to lead a poor person.
Siriziki. Lazima nipigane afanikiwe.
I want him to prosper.
Ukiangalia mibaba niliyosimama hapa ambao ndo wakurugenzi wa kanisa, sasa hamna mwenye ziki.
When you look at the directors here,
Unajua kuna kitu huwa anacheka sana Bruno.
you know, there's something that I laugh about.
Unakuta mwanaume amemiliki vitu alafu anasema mimi hakuna mwanamke wa kunicontrol.
You find a man possessing a lot of things and saying no one woman can control him.
Lakini wakiwa chumbani usiku akiambiwa nenda kazime taa anaruka kama John Cena. Na anasema hakuna mwanamke wa kufanya nini?
And he say there's no woman who can control me.
Kunicontrol. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Nataka niinue uchumi wa mtu mmoja mmoja kwenye madhabahu hii.
I want to lift the economy of an individual in this altar.
Haijalishi wewe ni mgeni, haijalishi wewe ni mwenyeji, ninaapa hautakuwa maskini chini ya jua.
No matter if you are a visitor, even if you are the one who resides here, I swear you shall not be poor anymore.
Na Bwana akalithibitishe neno lake, maana nimesimama hapa mtumishi wake na ninatabiri maisha yako kuanzia sasa yakawe ni maisha ya gharama sana.
And the Lord, may he confirm his word, because I've stood here his servant, and I prophesy for your life from now. That should be a life of price.
Hautakula tena kwa mama ntilie, hautaomba kuongezewa maharage, hautaomba uongezewe mchuzi kidogo.
You shall not eat. You shall not ask for people.
Ninasema saa hii utaingia hoteli ya gharama.
I say right now, you shall enter your expensive hotel.
Nasema utaingia hoteli ya gharama.
You shall enter to the expensive hotel.
Kuna eneo utawapeleka rafiki zako, alafu watashangaa umefikaje pale.
There's a place you shall take your friends, and they shall be astonished how you have reached there.
Kuna eneo utawaambia wakusindikize, alafu utawaagizia chakula, alafu hawataamini neema ulionayo.
There's a place you shall tell them to escort you, and you shall order for food, and they will not understand the grace you have.
Huu ndio wakati wa kumuona Mungu.
It's the time to see the Lord.
Wakati wengine wanakimbia kwa waganga, wewe utakuwa unawapeleka rafiki zako hoteli kubwa.
When others are running to witch doctors, you shall take your friends to big hotels.
Wewe utakuwa unapanga bajeti za kanisa.
You shall plan the budgets of the church. Amen.
Kwanza nakwambia lazima hata huo umaskini uanze kutoroka kwenye maisha yako.
First, the poverty shall run away from you.
Sema Bwana Yesu, inua mikono yako.
Say, Lord Jesus, lift up your hands.
Tangu leo hii, Tarehe ya leo napiga roho ya umaskini,
From today, The date of today, I am against the spirit of poverty.
naipiga roho ya umaskini, haitasimama kwenye maisha yangu.
I strike the spirit of poverty. It shall not stand in my life.
Kuanzia leo hii naipiga roho ya kukataliwa, haitasimama kwenye maisha yangu.
From today, I strike and hit the spirit of denial. It shall not stand in my life.
Hata nikienda kuuza matope, atakuja mtu anayanunua matope, maana ile roho ya kukataliwa haitasimama kwenye maisha yangu.
Even when I'm going to sell, a person shall come and buy it. Because the spirit of denial shall not stand in my life. Amen.
Ninaona ndoa 4 kabla ya mwaka huu kuisha.
Amen.
Ninaona ndoa 4 kabla ya mwaka huu kuisha.
I see 4 weddings before this year ends.
Lakini naambiwa ndoa moja itakuwa ni ya kuthibitisha kinachoendelea.
And the one wedding will confirm what I'm saying.
Yaani watakuwa wanakuja kuprove kuthibitisha kile ambacho kinaendelea.
They will come and confirm what I'm saying.
Maana yake hawana ndoa, sasa watakuwa wanataka kubariki.
Because they do not have a marriage and now they'll come to bless.
Bwana asifiwe sana. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Naomba ukae kidogo.
May you take a seat?
Biblia inatuambia wale wakoma
The Bible tells us those lepers,
walipokuwa kwenye ile hali wamekaa, ujue mahali walipokuwa wamekaa ni sehemu ambayo ilikuwa imetengwa ili wasijichanganye na watu mjini.
when they were sitting, a place where they sat, it's a place where it was isolated so that they cannot commune with others.
Ndio maana kwenye andiko hilo unasikia wao wanasisitizana kwamba waende kule mjini.
And that is why in that verse, you see they were insisting each other that they should go to the city.
Kwa hiyo eneo walilokuwa wamekaa walikuwa wametengwa na wametupwa kijijini, na eneo maalumu ambalo wanaishi wakoma, ili wasipeleke ukoma wao mjini.
So a place where they sat, they were isolated and they were thrown outside. A place, a special place where the lepers lived, so that they may not infect others.
Lakini wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa, na tukisema tunaenda mjini bado tunaonekana tutakufa, lakini tunachokisikia ndani ni bora tukafie mjini.
But they said, if we sit here, we will die. And if we say we go to the city, we'll still die. But what we feel inside, it's better we go and die in the city.
Ninakupongeza wewe uliyekuja Dar es Salaam, umeufuata uzima na utajiri, umeufuata uzima na utajiri.
I congratulate you, you have come to Dar es Salaam. You get help. You have come to get health and wealth.
Hautakufa katika mji huu, wala kaburi lako halipo kwenye mji huu, wala sanda yako haipo kwenye mji huu.
You shall not die in the city. And your grave is not in this city. And your clothes not in the city.
Wewe umeingia hapa mjini, lazima ukamate dhahabu, lazima ukamate na fedha ambazo wamezikimbia watu fulani.
You have entered in this city. You must catch gold. You must hold silver that others have run away from.
Wote waliomiliki pesa za majini wanaenda kuzikimbia, alafu ukazimiliki wewe mwenye Yesu.
Whoever that held the genie's money, they are going to run away from them, and you shall own them who you are, Jesus.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Wakasema tukikaa hapa
They said, if we stay here,
si salama, tutakufa. Inua mikono yako juu.
it's not safe and we'll die. Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako hewani.
Lift up your hands.
Nataka Mungu hivyo viganja akavishikishe fedha zisizo na koma.
I want God to let those arms hold money.
Inawezekana mtaani haujawa na heshima, lakini leo lango hili litakupa heshima.
Maybe in the street you do not have honor, but today this door will give you honor.
Unaweza kuwa umedharauliwa.
Maybe you've been despised.
Unaweza kuwa ni mtoto wa kwanza na huna kitu.
Maybe you're the first one, but you have nothing.
Ni mzaliwa wa kwanza na ni lango, lakini hauna kitu.
You are the first one and you are the door, but you have nothing.
Na unaweza kuwa ni wa mwisho na bado hauna kitu.
And maybe you're the last one, and still you have nothing.
Lakini ninayo habari njema.
But I have a good news.
Bwana ananiambia ataanza na wewe.
The Lord is telling me He'll start with you.
Utakapopenya kwenye lango hili, kuna jambo Mungu ataenda kufanya.
When you penetrate in this door, there's something that the Lord is going to do.
Na utakapokuja kwenye taarifa, Mungu atapeleka taarifa duniani, watu watakufuata kwa gharama.
Or when you come to the good news, God will send news. People will come to you. Amen.
Ukiwa umeinua mikono yako, ndani yangu nasikia kabisa Biblia inasema kazi yake Mungu huwainua wale wanyonge waliodhihakiwa.
While you have raised up your hands, inside me I hear. The Bible says that the works of the Lord is to lift the weak, those who have been oppressed.
Pengine upati hata unyumba kwenye ndoa yako kwa sababu ya udhaifu ulionao.
Maybe you not get in your marriage because of the weakness you have.
Bwana anaenda kuleta heshima.
The Lord is going to bring honor.
Bwana anaenda kuletea heshima.
The Lord is going to bring honor.
Nasema Bwana atakuletea heshima.
I say the Lord will bring honor.
Pengine unaishi kwa kupigwa pigwa, unapigwa mateke na makofi na unaona huna pa kwenda, lakini Bwana anaenda kuleta amani, alafu mlango wa fedha utafunguka na kuna jambo utaenda kulifanya.
Maybe you're being striked. You're being hit and slapped. And you see that you have nowhere to go. But the Lord is going to bring peace. And the door of money shall open. And there's something that you're going to do.
Namuona mtu mmoja ndoto zake huwa anataka afungue biashara ya vipodozi.
I see someone, his dream is to open a cosmetics shop.
Bwana ananiambia kuna mtu ndoto zake huwa anataka afungue cosmetics.
The Lord is telling me, you have a dream of opening a cosmetic shop.
Anapenda sana vitu vya urembo.
You like cosmetics things.
Na kuna mtu mwingine wa pili ninaambiwa Bwana Bwana ananiambia alikuwa anawaza sana kufungua biashara kama supermarket,
And there's a second person, I hear that the Lord, he has been thinking to open a supermarket.
lakini inaanza kama mini market.
It starts as a mini market.
Mungu anasema hivyo utafanya na vitasimamiwa na wengine, lakini wewe utakwenda mbele zaidi.
The Lord is saying, you shall do that and it will be handled by others, but you shall go extra mile.
Wewe utakwenda mbele zaidi.
You shall go extra mile.
Wewe nasema utakwenda mbele zaidi.
I say you shall go extra mile.
Sema haleluya.
Say hallelujah. They say, even if we stay here, we will die.
Wanasema hata tukikaa hapa tutakufa tu. Ukikaa hapo kwenye umasikini utakufa tu.
When you stay there in poverty, you shall die.
Ukikaa hapo kwenye roho ya kukataliwa utakufa tu.
When you stay there in the spirit of denial, you shall die.
Lakini kule mjini ukienda kuna vita, pengine kuna jeshi na lina sifa kwamba ni jeshi kubwa, kuna matajiri wakubwa, huwezi kufanikiwa.
But in the city, when you go there, there is war. Maybe there's an army and it has pride that it's a great army. There are great wealthy people that prosper.
Kuna watu wenye elimu, huwezi kufanikiwa.
There are intellectual people who cannot prosper.
Bwana anaanza kuingia ndani yako, akutume kwamba ukakutane na hilo jeshi, na ukilikaribia hilo jeshi, lazima hilo jeshi litatoroka.
The Lord start to enter into you and is sending you to that army. When you got near that army, that army shall go away.
Ukilikaribia hilo jeshi, lile jeshi litakimbia, halafu litaacha nyumba wazi, litauacha mji wazi.
When you go near that army, that army shall run away and will leave the empty house. They will leave the city open.
Na ukiingia kwenye huo mji, ukiingia kwenye huo mji utakuta vyakula ndani, utajilisha mpaka ushibe.
And when you enter into that city, when you enter into that city, you will find food inside. You will eat and you'll be filled.
Na ukiendelea kuangalia pale palipokuwa pana kifo, kumbe ndani yake pana dhahabu.
And when you keep on looking, a place where there was death, inside it there is gold.
Pale palipokuwa pana kifo, kumbe ndani yake kuna dhahabu.
Where there was death, inside it there is gold.
Pale palipokuwa pana kifo, kumbe kuna masanduku ya fedha.
Where there was death, inside it there are cases of money.
Kila atakayepita kwenye mlango huu, Bwana akampe masanduku ya fedha.
Whoever that passes through that door, the Lord may give you the cases of money.
Bwana akamuingize kwenye masanduku ya fedha.
May God give you the cases of money.
Bwana akamuingize kwenye masanduku ya fedha.
May God give you the bags of money.
Hata kama ni biashara ya ajabu, lakini Bwana akakuingize kwenye baraka.
Even if it's a business, the Lord may give you money.
Bwana akakuingize kwenye heshima.
May God enter you into honor.
Naomba ukae.
Take a seat.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu wako hapa, yani sio maskini kabisa.
There are people who are here. They are not poor at all.
Hata akili zao huwa wakijiuliza wanaonaga sio maskini.
Even if they ask themselves, they see that they're not poor.
Kwa mfano nirudi kwa wazee wangu hawa.
Let me return to my elders.
Njoo Ignace, njoo Mzee Veda. Mzee Veda njoo, alafu njoo Mzee Kamanzi. Njoo pamoja na Mzee Shaw. Hawa tu, tuchukulie tu hawa.
Only this.
Tufanye wanatembea sasa hawana hata 100 mfukoni.
Let's say they're walking without any money.
Kuna mtu hapa anajua kabisa sina hata 100 mfano, hana hata 100 mfukoni kabisa.
Maybe they have no even a coin.
Na anaona hana mlango kabisa wa fedha.
And they see there is no door of money.
Lakini ndani yake utakuta akili inakataa
But inside him, you see that the mind refuses for him to be poor.
yeye kuwa maskini. Na wako hapa ndani, kuna mtu hata kama amelala njaa, lakini akili yake na ufahamu wake huwa unakataa kwamba yeye sio maskini.
There are people here. There's a person who even if he has slept in hunger, in his mind, in his knowledge, refuses that he is poor.
Hao watu nina unabii wao leo ya kwamba Mungu akagonge muhuri yale mawazo yako yanayokataa umaskini.
Those people, I have their prophecy today that God may seal your mind that refuses poor.
Ukikaa namna hii unajiona sio maskini.
When you see this way, you will not see yourself poor.
Hata kama huna fedha unasikia wewe sio maskini.
Even if you not have money, you know that you're not poor.
Bwana kuanzia leo akashushe utajiri wako katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord pour down your wealth from in the name of Jesus.
Unajua hii vitu huwezi kuelewa, ni vya rohoni.
You may not understand. It's in spirit.
Kuna watu wamekaa hapo,
There are people who have sat here.
kuna watu wamekaa hapa,
There are people who have sat here.
akili yake huwa inagoma kabisa kwamba yeye ni mtu wa kufa, hana hela.
Their mind refuses to die poor.
Hicho cha ndani ndio unabii wa kwanza wa maisha ya mtu.
What is inside is the first prophecy of someone.
Kwa hiyo mimi saa hii sitabiri, ila nathibitisha kwamba yale mawazo yako yape kipaumbele, mconnect Mungu akathibitishe utajiri huo.
So right now I'm not prophesying, but I'm confirming that your mind, they give them the priority and connect them with God.
Na utakapopita kwenye huu mlango,
When you pass through this door,
unaweza ukakata tamaa kwamba pengine sitaolewa.
you may lose hope that you may not get married.
Hivyo ni vitu vya muda, lakini kuna wakati shetani anakuhubiri kwamba we hutaoa, we hutaolewa, we hutaoa, huna hela.
That's the time. There's a time that the Satan tells you that you shall not enter into marriage.
We hutaoa, huna hela.
You shall not enter into marriage because you're poor.
We hautafanikiwa.
You will not prosper.
We hautaolewa.
You will not be married.
Angalia umri unaenda.
Just see the age goes.
Lakini mimi nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Shetani anakuhubiri hivyo, wewe ndani unasikiaje?
The devil preaches that way. What do you feel inside?
Ukisikia ndani kwamba lazima utaolewa, huo ndio unabii utakaothibitishwa tukivuka mlango.
When you feel inside that you must be married, that is the prophecy that be confirmed in that door.
Hawa niliowaita mbele ni kwa sababu washakuwa na shuhuda, nina shuhuda nao.
The way I've called them, I have their testimonies.
Haleluya. Nina shuhuda nao wote.
I have their testimonies.
Nilikuwa nikiongea na mzee Shaw wakati fulani, alikuwa analia kwa uchungu, akijitazama anaona kama milionea, lakini anaangalia muda ule hali ilivyomkamata, analalamika.
I've been talking with Mr. Shaw. He was crying bitterly. When he sees himself, he's a millionaire. But right there, he has nothing.
Akija kwangu baada ya kuongea tukajibizana, analia machozi.
When he comes to me, instead of talking, he's crying.
Nikawa namwambia, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni mtu wa mafanikio, wala usilie.
I've been telling him, you're a great man. You are a prosperous man. You should not cry.
Mambo yalipoanza kutokea, nilianza kuona kila wakati kwenye simu yangu inaingia pesa kubwa kwa ajili ya zaka.
When things started to appear, I started to see every time in my phone, a great amount of money started to enter for tithe.
Nilikuwa na mzee Kamanzi, tunazungumza, tunaambizana na mke wake pale, nawatia nguvu, nawaambia.
I was with Mr. Kamanzi. We were talking with each other, with his wife, encouraging them and telling them.
Mpaka siku moja nilikuwa nahubiri hapa, Bwana akaniambia nitoe gari yangu ile Prado, nimgawie huyu mzee bure, na nikatoa ile Prado bure nikiwa nahubiri kwenye madhabahu hii, nikamkabidhi huyu mzee, nikamweka mikononi mwake, na nikatangaza kwa familia yangu kwamba kuanzia leo hii tulikuwa na magari kadhaa, lakini hii Prado sio ya kwetu tena, ninamkabidhi huyu mzee bila pesa yoyote.
Until one day I was preaching here. The Lord told me that I should give my car, that Prado, I should give this man freely. And I gave that Prado freely. When I was preaching on this altar, I gave this man. I put it in his hands. And I declared to my family that from today, we had certain kind of cars, but this Prado, it is not ours anymore. I give this man freely.
Kumbe tulikuwa tunafungua network ya mafanikio.
But we are opening the network of prosperity.
Sasa
But right now,
hivi ni mtu nafikiri ambaye anaingiza pesa nyingi kwenye simu yangu,
he's a person that sends a lot of money, tithe, gratitude offering,
zaka, shukurani, nini na vile na vile.
of this kind and this kind.
Ignas, huyu Ignas alikuja hapa, anakuja tu, anakomaa, anatoka mbali sana.
Ignas. He came here.
Tegeta gani ile?
He comes very far.
Salasala, Tegeta. Tegeta Salasala.
From Tegeta up to here, Temboni.
Anakuja mpaka Temboni hapa Saranga. Anafika, anarudi tu.
He's reaching here. He goes back there.
Yuko na wenzie huko, wengine wanaponda ponda mawe ya kokoto.
He's there with his fellows.
Anakuja.
He comes.
Wakiimba imba waimbaji, anapeleka vijisenti, anatunza.
When the singers sing, he gives them money.
Wakati mwingine hana, anaumia. Wakati mwingine nauli ya kumrudisha yeye na mke wake na watoto hakuna.
Sometimes he does not have them. Sometimes he had no fare to return home.
Nikawekeza maombi kwake.
But I prayed for him.
Nikatabiri juu ya mafanikio kwake.
I prophesy upon success in him.
Sasa ana mafuso.
Right now he has a trucks.
Bado utasema hapo hamna Mungu.
You still say that you have no God.
Mtu aliyekuja yani yuko chini kabisa mavumbini, hata nauli.
A person was down completely, even fair.
Bwana asifiwe sana. Unaoka ushuhuda?
Praise the Lord.
Simama, kuna mtu ana ushuhuda hapa. Simama. Nimeona anainua ufunguo namna hii wakati nahubiri, anainua ufunguo. Ehe. Leta tu mic mwanangu huyu. Si umeona? Tuliita watu wa shuhuda akachuna, lakini Mungu.
Haleluya.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuona watu wa Mungu wote wanashangilia juu.
Amen.
Kama wewe unajijua ni mtu wa Mungu, uko hapa na unaamini siku hii ya leo mtume atakapotupitisha kwenye mlango, wote hatutabaki chini hapa kaka.
Hatutabaki chini. Mpe Bwana makofi.
Wote hatutabaki chini, nasema kwa jina la Yesu.
Tupe huo ushuhuda, tupe huo ushuhuda. Tuokoe muda.
Asante sana, nashukuru mtumishi.
Amen.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya uzima kusimama tena siku hii ya leo mahali hapa madhabahuni kwa mtumishi Dr.
Amen. Ndio.
Joachim Peter. Mimi namshukuru sana kwa sababu naamini Mungu amemweka hapa kwa sababu yetu sisi sote.
Amen.
Na yeyote aliyoko hapa aliyekuja akiamini kwamba hapa kuna madhabahu ambayo inaponya, leo lazima apokee.
Yes.
Yaani leo lazima apokee, nasema.
Mungu amefanya nini?
Mungu ametenda muujiza. Nakumbuka nilikuja hapa nikiwa niko ovyo kiuchumi, nakumbuka.
Sana, sana.
Nikakutana na baba, nikamuelezea, akaniambia mwanangu.
Waambie.
Akasema mwanangu, Najua maisha ni magumu na umepita sehemu nyingi.
Ndio.
Na kwa maamuzi uliyoamua kuja hapa, umefanya jambo sahihi.
Ndio. Sawa.
Na ninakutabiria kwa jina la Yesu aliye juu, hautatumia muda mrefu kupata mafanikio.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nakumbuka hiyo siku.
Nakumbuka pia baba tulizungumza mengi, akaniahidi pia kwenda studio kufanya kazi na tutafanya na mtaziona. Ila nina ushuhuda, namshukuru Mungu amenibariki baada ya maombi ya baba kuniombea pia na kuniwekea mkono. Nashukuru sasa naning'iniza ufunguo wa bajaji mpya.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Mshangilie Mungu kwa mikono yako miwili unapotenda miujiza.
Bajaji ni kuanzia milioni 6 na kuendelea.
Sasa hivi naomba niongee kidogo baba. Sasa hivi bajaji dukani milioni 12.
Kumbe mimi bado niko kwenye milioni 6.
12. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa maono ya baba, naning'iniza ufunguo na naamini nitakapovuka hapa magari mengi, mandege.
Hiyo si IST. Kuna magari. Kuna magari. Komea hapo hapo, inua mikono, sema haleluya. Sema haleluya. Bwana ametenda, sio mpaka ukabebe irizi. Sio mpaka ukabebe irizi. Sema amen.
Not until you go and carry charms.
Wazee wangu naomba turudi tu, wakurugenzi ni waheshimu, turudi tu. Bwana asifiwe sana. Punga mkono wako hewani.
Praise the Lord. Wave your hands on the air.
Sasa hizi ni shuhuda.
So these are testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Mshike jirani yako, mwambie zamu yako inakuja.
Hold your neighbor and tell them your turn is coming.
Baada ya kupita kwenye mlango,
After passing through the door, your chance is coming.
zamu yako inakuja. Nimshukuru Mungu kwa wale waliojitoa wiki iliyopita kumzawadia mama.
Let me thank those who give presents to mom.
Kwa sehemu walisimama kuwakilisha wamama wote.
The student represented all women.
Japo wengine walisita sita kidogo,
Others doubted
kwa sababu ilikuwa ni taarifa ya ghafla.
because it was a sudden news.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu mama ana historia na kazi hii ya Mungu.
This woman has a history with the work of God.
Kwa hiyo unapofikiri kufanya kitu, fanyeni kwa bidii.
So when you feel like doing something, do diligently.
Mnapanda mahali mtakapovuna.
You're sowing a place where you shall reap.
Na ikifikia umesikia ndani, hata bila kuwa na umoja wa pamoja kufanya, wewe unayesikia ndani fanya.
When you feel inside, even without having a unit of doing something, when you feel inside, just do it individually.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord Jesus.
Fanya bila hofu.
Just do it without fear.
Na huyu ni askofu wetu, lakini ndio mke wangu.
And this woman, she is our bishop, and she is my wife.
Fanya bila hofu.
Do without fear.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Na yeye ni mama wa watoto wengi, sio wa nyumbani mwake tu, ni mama wa watoto wote walioko hapa.
And she's the mother of many children, not of only her house, but she's the mother of every children here.
Nataka niondoe utata. Sema haleluya.
Say hallelujah.
Tunaye mchungaji kiongozi hapa.
We have the pastor, the pastor.
Tunaye mchungaji kiongozi, ni mchungaji kiongozi mwenye dhamana ya madhabahu hii kwa kuichapa kazi kuliko ninavyofikiri, na ni mama pia kwa wote.
She's the senior pastor. She has authority over this church. She's working very hard. And she's the mother of all.
Mnapofikiri kufanya kitu, fanya bila hofu.
When you feel like doing something, do without fear.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Fanya bila hofu.
Do without fear.
Maana yake ni hii: unapanda mahali utakapovuna.
The meaning is this. You are sowing at a place where you shall reap.
Amen.
Say amen.
Unapanda mahali utakapofanya nini?
You are sowing where you will reap.
Utakapovuna. Kwa sababu
Because the anointing,
mafuta huwa yanaanzia juu
they start from above and going down.
kwenda chini, lakini yakifika chini yanamchukua mtu chini, alafu yanampeleka juu.
But when they reach down, they take a person from down and takes them higher.
Ndio kanuni ya mafuta.
That's the principle of oil.
Yanaweza kuanzia hapa, alafu yakaja hapa, alafu yakaja hapa, yakaenda pale, yakaenda pale, yakaenda pale, yakafika chini.
They may start from here and then goes there, and then goes there, and going there, and going there, and going there, and reaches down.
Lakini yakianza kutoka chini anakwenda juu.
But when it follows another one, going up, that's the principle of anointing.
Hiyo ndio kanuni ya mafuta. Sijui mnanielewa ninachosema.
I don't know if you understand me.
Ninasema hivyo kwa sababu
I'm saying this because
Kuna watu leo watavuka mlango huu.
There are people who shall pass through this door, and they will go to possess numberless things and should not have two thoughts.
Alafu wataenda kumiliki vitu visivyo na idadi. Alafu wasiwe na mawazo mawili mawili. Ukisikia kuja kwangu njoo toa.
When you feel like coming to me, give.
Ukisikia kwenda kwa Kamanzi nenda toa.
When you feel like going to Kamanzi, go and give.
Ila kitu ninachozuia leo, wapendwa mliokalia viti hivi, msikopeshane pesa.
But what I'm preventing today, the people who have sat on these chairs,
Uongo wini, viatu vitaisha pale uone hesabu. Usije ukafanya biashara na mpendwa
do not do a business.
ukamkopesha kwa sababu ya haleluya.
Yeah.
Na akiona umemgasi, anaamka saa 8 za usiku.
And when he sees that you're bothered him, they wake up on 2.
Akiona umemgasi kumdai, anaamka saa 8.
When you bother them, they wake up at 2 a.m.
Akiamka saa 8, anaanza kukufunga ufahamu.
When they wake up at 2 a.m., they start to bind your mind, and you should not ask for your money.
Usimdai. Usije ukafanya biashara na mpendwa.
Do not do a business with your brethren.
Uza, nunua kwa kesh na mpendwa, mtaachana kwa amani.
Sell and buy by cash. You shall leave each other in peace.
Lakini usije ukamkopesha mpendwa.
But do not lend it to him.
Mpendwa anaishi kwenye imani.
A brother lives in faith.
Hata kuahidi kukurudishia, atakuahidi kwa imani.
He will promise to return to you by faith.
Na hata akipata pesa hatoi, anasubiri mpaka imani iishe.
And when he has money, he does not give until faith ends.
Msikopeshane humu kanisani.
Do not lend each other things.
Akikuomba msaidie, mpe bure, ili kusiwe na kwazo ndani yake.
When they ask for it, just give them freely, so that they may not be bothersome inside him.
Akitaka umkopeshe 20,000,
When they start to want to borrow 20,000, if you have a grace of 10,000, give him freely without returning.
kama una neema ya 10,000, mpe bure, isiwe ya kurudisha. Na wewe utakayevuka mlango leo,
And you will pass through this door.
lugha ya kuombaomba mkopo acha leo, ibaki huku mwanzo.
The language of lending end. Let it end here.
Wale wakoma wakasema, tukiishi hapa tutakufa, lakini tukienda mjini nako tutakufa vile vile.
Those lepers say, if we stay here, we will die. But when we go to the city also, we will also die.
Ni bora tukafie mjini kuliko tufie hapa tulipo.
It's better we go and die to the city rather than dying here where we are.
Walipochukua hatua, Mungu akaingia ndani ya wakoma.
When they took a step, the Lord entered inside the lepers.
Wayahudi wanasema mkoma hatakiwi.
The Jews say the lepers does not.
Mungu anasema mimi huviinua vinyonge.
And God is saying, I lift up the weak.
Mungu anasema mkoma roho yake nina kwangu.
That God is saying the leper spirit is mine.
Housing ya mwili wake ndio unatamkika ukoma, lakini roho iliyoko ndani lazima iuishwe.
The housing of his body is being spoken as leprosy. But the spirit inside shall be revived.
Walipofanya maamuzi ya kutoka kwenye kile kiti, wakaanza kuondoka.
When they took the decision of going out, they started to take a step.
Mungu akaingia kwa wakoma, akaingia kutetemesha ardhi.
God entered inside the lepers. He entered and shaken
Mkoma aliyekuwa anakanyaga ardhi kwa kuiogopa, mkoma aliyekuwa anaikanyaga ardhi kama vile ina miba, Mungu akaingia kwenye ardhi, akaanza kuitikisa ardhi, na ile ardhi ikasikika kwa Washami kwamba leo haikanyagwi na wakoma.
the lepers who were stepping on the soil. The lepers were stepping on the land fearfully. The Lord entered into this and started to shake the land. And the land was heard by the Syrians that today the lepers, the land is not shaken by the lepers.
Hiyo ardhi haikanyagwi na wakoma, hiyo ardhi inatikiswa na Mungu.
The land is being shaken by the Lord.
Lakini lile jeshi la Washami wakaanza kupelekewa unabii ya kwamba hicho kinachokuja leo ni lile jeshi kubwa la Wamisri, ni yale majeshi makubwa ya Washami.
But the army of Syrians, they started to prophesy that which is coming it's the chariots. It's the chariots of Syrians.
Utakapochukua hatua leo kunyanyuka kwenye hicho kiti chako, kuanza kwenda na bahasha yako kwenye huo mlango, ninaona uchumi unaanza kutikisika, ninaona dhahabu za ardhini zinatikisika, ninaona fedha zinaanza kutikisika, ninaona mahusiano yanaanza kutikisika.
When you take a step today, to stand up on your feet and start to go with your envelope through that door, I see the economy being shaken. I see the gold from the land start to be shaken. I see silver being shaken. I see relationships being shaken.
Utakapoinuka kwenye hicho kiti, kuna vitu vitaanza kutikisika.
When you stand from that seat, there are things that start to be shaken.
Ninaona biashara zitatikisika, ninaona ndoa zitaanza kutikisika.
I see businesses shaken. I see marriages shaken.
Kuna mtu akishaingia hapo akavuka kwenye ule mlango, ndio maana atadondokea madhabahuni.
There's a person who shall enter there, who will pass through that door. And others will fall from it.
Ndio maana utakwenda madhabahuni.
And that is why you go to the altar.
Ukishaingia madhabahuni, hapo kuna utajiri na heshima, hapo kuna mafanikio tele.
When you enter through the altar, there is wealth and honor. There is prosperity.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Lift up your hands and say hallelujah. Amen. Amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Say amen.
Biblia inasema Malango ya wakoma yalikuwa yamefungwa.
The Bible says The gates of the lepers were closed.
Inawezekana uchumi wako na wewe umefungwa.
Maybe your economy is bound.
Wewe unaweza ukawa una kucha zako unapiga na rangi.
Maybe you have your nails and you polish them.
Umebandika na zile kucha za bandia.
And you have the fake nails.
Umepiga na zile rangi za gharama.
And you have polished them.
Lakini kwenye uchumi bado wewe ni mkoma.
But in economy you are a leper.
Ndio Bwana ameniambia leo nikufutie huo ukoma.
And the Lord has sent me that I should wipe out the leprosy.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Na zile kucha na nyie msiwe mnazirefisha sana. Mwe mnafanya wastani. Maana yake mnatuvuruga akili.
You confuse us.
Unaweza ukamshika mtu kwa nia njema, kumbe umemkwangua. Usirefishe sana kucha dada, sema haleluya.
Don't elongate your ladies' nail.
Unaweza ukamshika umpendaye kwa nia njema, kumbe umemkwangua, unamtoa ngozi.
You may hold your
Na wanaume wa sasa hivi hawataki matatizo.
And now
Ukianzisha kero anaanza kuangalia mtaa mwingine. Wewe unajua bingwa wa kusahau duniani huwa ni mwanamke, ni mwanaume.
the one who forgets easily.
Bingwa wa kusahau duniani huwa ni mwanaume, sio mwanamke.
The one who forgets easily, it's a man, not a woman.
Utaniuliza kwa nini?
You may ask me why.
Mwanaume anasahau.
A man forgets.
Wakati mwingine anasahau kama ameacha mke nyumbani.
Sometimes he forgets he has left a wife at home.
Akiingia posta akaona wazuri wazuri, anawafagaa kwa sababu amesahau kama alishaoa.
When he sees beautiful woman, because he has forgotten that he's married.
Tatizo letu sio uzinzi.
Our problem is not adultery.
Tatizo letu ni usahaulifu. Sema amina.
Our problem is forgetfulness.
Mtatuhukumu, oh, wazinzi na nini.
You will judge us that we are adulterers.
Kama uko karibu na mwanaume mpe high five. Mwambie wewe ni msahaulifu bwana.
You are forgetful.
Wewe sio mzinzi.
You're not an adulterer.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Yaani nasikia nataka nihubiri leo.
I want to preach today. Amen.
I say. I say. I say. Sisi ni wasahaulifu.
We are forgetful.
Sio mnatusontea vidole kila wakati. Mzee Veda, tusihukumiwe, sisi ni wasahaulifu.
Mr. Veda. We're just forgetful. They should not judge us.
Msilete zenu Mama Veda hapa. Sisi ni wasahaulifu tu.
We are forgetful.
Tukienda nchi zingine kule tukawasahau huku,
When you go to other nations, when we forget you here,
msifikiri kule mwanaume atamaliza mwaka yuko peke yake, kwa sababu mwanaume anasahau kila siku.
do not think that the man will finish the year. The man forgets every day.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema Bwana Yesu, mlango huu ukanipe matokeo ambayo sijawahi pata tangu nimezaliwa.
Say, Lord Jesus, this door should give me answers that I've never gotten since I was born.
Mlango huu ukae tofauti na milango ya nyumba.
This door should be different from the doors of my house.
Hili lango aliona mlemavu aliyekuwa tumboni, akazaliwa na ulemavu, akatembea na ulemavu, akaishi na ulemavu.
This door, the crippled one saw it, who was inside the womb, and he was born invalid and lived in invalidness, and he lived in invalidness.
Lakini siku moja akabebwa, akapelekwa kwenye mlango uitwao Mzuri.
But one day he was carried and taken to the door that was called Beautiful.
Alipoingia pale akakutana na jina la Yesu.
When he reached there, he encountered the name of Jesus.
Ule mlango mzuri ukafungua viungo vyake na maisha yake yakabadilika.
That beautiful door opened these organs and his life changed.
Yule aliyekuwa anasaidiwa akaanza kumtukuza Mungu.
The one was being helped. He started to glorify God.
Na mimi kuanzia leo nitakapopenya kwenye ule mlango, maisha yangu yakabadilike.
And I from today, when I penetrate through that door, my life shall change.
Sema amen.
Amen.
Ninasikia ndani yangu
I feel inside me
kumhakikishia mtu mmoja ambaye ana kesi, na hii kesi mmekuwa na msuguano wa muda mrefu,
to assure someone who has a case. In this case, you've been in trouble for so long.
na kwa upande wako sio nzuri,
On your side, it's not good.
inakuletea viashiria vya kupoteza haki.
It gives you signs to lose your rights.
Lakini saa hii tu wakati nakirisha watu, Mungu ananiambia hiyo kesi anaifanyia mageuzi leo utakapoingia kwenye mlango huu.
But right now, when I was making people declare, the Lord is telling me that case, He's turning it today. When you enter through that door, He's telling me that case shall not bind you anymore.
Ameniambia hiyo kesi haitakufunga tena, na Roho wa Mungu ananiambia hii kesi imekukondesha, Na ni dada mmoja ambaye umri wako umeanzia 35 kwenda hapo juu, na umekuwa unapoteza uzito kwa ajili ya hiyo kesi.
And the Lord Spirit of God is telling me, This case has made you thin. It's a woman and you're in 30s, 35 years, and you have been losing weight because of that case.
Lakini Mungu leo anafanya mageuzi ukashinde hiyo kesi.
But the Lord today is turning. You will win that case.
Na Bwana tena ananiambia hauko upande ule, hauko safu ile, uko safu hii, kuja safu hii hapa.
And the Lord is telling me again, you're not on that side, you're not in this side, you're in this side, from here to there.
Njoo mbele, njoo mbele, Mungu amekusaidia.
Just come in front. Just come in front. The Lord has helped you.
Mungu amekusaidia, usiogope.
The Lord has helped you. Just come in front.
Usimwogope mtu.
Do not fear anyone.
Mungu amekusaidia.
The Lord has helped you.
Ukiacha mimi naendelea, nishaingia kwenye issue ya mlango, hii imekuja kama oda.
When you do not come here, we'll leave it.
Na wala usitake ushahidi kwa mtu. Kuna kesi ipo, ninaiona kwenye ulimwengu wa roho.
There is a case that is there. I see it in the spiritual realm.
Unachoogopa ni kuzungumza mbele za watu. Basi tutazima kamera.
What you fear is to speak in front of other people.
Tutazima kamera basi.
We'll shut off the camera.
Karibu mwanangu. Ndani nasikia kama sio wewe, wewe una kesi. Ikoje?
Niko na bosi wangu. Kuna biashara ambayo niko na bosi wangu miaka 36.
Umri wako? Ah, inawezekana sasa.
Kwa hiyo kwamba amesema alinipa muda kwamba hadi itakapofika tarehe 25 kuna maamuzi ambayo anaweza akaamua, sijajua ni maamuzi gani.
Umeshinda kesi mwanangu.
Amina.
Mpe Bwana makofi. Wewe umeshinda kesi.
You have won the case.
Umeshinda kesi.
You have won the case.
Wewe ulikuwa umekaa sehemu gani? Ulikuwa umekaa hapa.
Hapa katikati.
Bwana amemaliza hiyo issue.
The Lord has finished that issue.
Amen. Kajiandae kuja kwenye mlango huu.
Go and prepare yourself to come to this door.
Kuna mageuzi.
There is a turning point.
Sema amen.
Say amen.
Naomba sasa tuwe tayari kwenda pale. Sema amina.
Let us be ready to go there.
Lakini nataka wale walioandaa bahasha zao kwa ajili ya kwenda kugonga muhuri kwa Mungu juu ya utajiri wako.
But I want those who have prepared the envelopes to go and seal to God for your wealth.
Sasa tutaanza kupita na viongozi hapa.
Now we start to pass with the leaders.
Hapa nitamchukua mtu hapa, nitamuingiza hapo, atapandia hapo, atakwenda atashukia pale, alafu unarudia ile njia nyingine. Sema amina. Sema amina. Ili lango, nyosha mkono wako hapo ukiwa umekaa chini. Kaa tu. Nyosha tu mkono wako. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwenye mlango uliokuwa umefungwa kwenye maisha yangu. Na leo hii napata mpenyo wa utajiri na heshima na afya njema. Sema amen.